Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma wametakiwa kushiriki kikamilifu zoezi la uchaguzi huo kwa kuhakikisha wanakisaidia Chama cha Mapinduzi kupata ushindi katika chaguzi hizo. Akiongea na UVCCM Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu ambavyo vipo manispaa ya Songea, Comrade Kevin Chale ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma amesema mwaka 2024 na mwaka 2025 ni miaka ya uchaguzi, hivyo ni jukumu la kila kijana wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha anashiriki chaguzi hizo kwa kusaidia chama hicho kupata ushindi wa kishindo.
Huu ni mwaka 2024, ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Sisi kama vijana tuna jukumu kubwa sana katika uchaguzi huu. Kwanza ni kwenda kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi kuanzia kwa wagombea wa ngazi ya kitongoji, kijiji na mtaa. Lakini vile vile sisi vijana, kwa takwimu iliyofanyika mwaka 2022 ya sensa, zaidi ya 50% ni vijana wa miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo sisi tupo wengi kushinda wazee na watoto wadogo. Kwa hiyo kwa wingi wetu niwaombe sana wale watakaopata fursa na wana nia thabiti ya kwenda kugombea, twendeni tukachukue fomu tugombee hizi nafasi ambazo zitatangazwa mwezi wa 10, ili tutoe vijana wengi kwenye hizi nafasi. Kuna dhana inaendelea kwamba nafasi za wenyeviti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ni za wazee. Hapana. Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo mimi niwaombeni mtu yoyote mwenye nia thabiti ya kugombea na ana ndoto za kuwa kiongozi mkubwa wa nchi hii hapo baadaye, huku ndiko kwa kuanzia.
Wasomi au tunawaita intellectuals kwa Kiingereza ni watu muhimu sana katika ujenzi wa taifa lolote lile linalohitaji maendeleo. Serikali yetu kwa kiwango kikubwa imeendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ya upatikanaji wa elimu katika nchi yetu, ili sisi vijana wadogo ambao tuna ndoto za kuwa watu wakubwa hapo baadaye na kutimiza malengo yetu mbalimbali katika maisha tuweze kupata elimu bora ambayo inatolewa katika mazingira mazuri. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nguvu kubwa na jitihada kubwa kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ameendelea kuweka mkazo mkubwa na ameendelea kutoa fedha nyingi za miradi ya maendeleo kwenye sekta ya elimu. Na ni juzi tu imepitishwa bajeti ya Wizara ya Elimu zaidi ya shilingi trilioni 1.97 kwa ajili ya kusaidia sekta ya elimu kuweza kujiendesha na vijana waweze kupata elimu katika mazingira mazuri.
Katika hatua nyingine, Comrade Kevin Chale amewataka vijana ambao ni wasomi kutumia elimu zao kwa kueleza mambo makubwa yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huku vijana wakitakiwa kutambua muungano wa Tanganyika na Zanzibar una faida kubwa hapa nchini.
Tutumie nafasi tuliokuwa nayo ya usomi wetu. Kuna dhana imeibuka hasa kwa wenzetu hawa wapinzani wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa chama cha CHADEMA akihamasisha ubaguzi. Anahoji mamlaka ya rais, kwa nini anaisemea bara wakati yeye ni wa visiwani? Sisi nchi yetu haijafika huko. Sisi na Zanzibar ni kitu kimoja. Mtu yoyote anayepinga muungano wa Tanganyika na Zanzibar, huyo tumuogope kama ukoma. Tumuogope kama ukoma, kwa sababu anataka kutufarakanisha. Sisi na upande wa visiwani ni kitu hiki kimoja.
Wanachama wapya 176 wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kupitia Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Ruvuma wamekabidhiwa kadi ya Chama cha Mapinduzi, na huyu hapa ni Shedi Buke, katibu wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Ruvuma.
Uwepo wako hapa ni kwa sababu tu moja, ni kwa sababu ya kwenda kutoa kadi za Chama cha Mapinduzi, kadi 176, lakini unaenda kugawa kadi 176 za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, tukio hili limejumuisha vyuo viwili.
Imejumuisha chuo wenyeji Top One Ini, lakini na chuo cha VETA Msamala ndio kimeleta idadi ya wanachama hawa wanaoenda kupokea kadi zao 176.
Baadhi ya wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi ambao wanatokea Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Ruvuma wanaelezea sababu ya kuamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Nimechukua kadi kwa sababu naona ni vijana ambao waliopo kwenye chama kuna vitu vingi wanajifunza na kuna fursa nyingi kwenye chama cha CCM, ndio maana nikaamua na mimi nijiunge. Mimi nawashauri na nitaendelea kuwashauri na nitawahamasisha wajiunge, kwa sababu CCM ndio chama tawala, alafu kuna fursa nyingi ambazo wanazitoa kwa sisi hapa vijana. Kwa mimi mwenyewe nitaendelea kuhamasisha kama wanachuo wenzangu na vijana wenzangu.
Imani kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni na imani kwa upande wa kuwasaidia vijana wenzangu kama mimi, walemavu wasiojiweza, wazee na hata watu wote hususani wanaishi katika nchi ya Tanzania.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.